Nyuma yangu ni moja ya magari ambayo yamesababisha ajali mbaya kiasi katika eneo hili la njia panda ya Monduli. Ni Toyota Coaster nambari T883 DEF ambalo limehusisha basi jingine ambalo lilikuwa likitokea Tanga kuelekea mjini Shinyanga kwa jina la Phrase ambalo lina namba za usajili T448 DDL.
Nilipofika maeneo ya hapa wanaita Monduli, si ndio duka bovu, nikakutana na Coaster moja ambayo inatokea huko maeneo ya Monduli, lakini ile Coaster mimi nimekuja kuiona ghafla kutokana na ile speed ambayo ilikuwa nayo. Ile Coaster ilikuwa inatoka Monduli, mimi inaenda Shinyanga. Kwa maana hiyo nilikuja kushtukizia tu kwamba gari hii hapa Hamad, mimi nikajua tayari hii hapa ni ajali. Kwa hiyo nilichofanya ni kuwa makini nisababishe na mimi majeruhi kwenye gari ya kwangu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba alinigonga ubavuni. Baada ya kunigonga ubavuni, impact ilikuwa kubwa, gari yangu ikainuka. Upande wa kwanza nikacheza nayo, ikaenda upande wa pili ikacheza nayo mpaka ikatulia, nikasimama. Kwa kifupi, bila ya Mungu nafikiri yangekuwa ni mengine. Nafikiri Mungu aliingilia kati. Kwa uwezo wangu nisingeweza.
Kwa ndani ya basi, lakini baada ya kufika eneo la njia panda ya Monduli, basi ilitokea Coaster. Basi ina Coaster ilitokea upande wa Monduli. Nadhani hiyo basi ilikuwa imekosa brake kwa sababu ilikuwa speed na ilitugonga kwa ubavuni, iligonga basi la Phrase kwa ubavuni.
Ulijisikiaje?
Mimi namshukuru Mungu kwamba sikusikia mshtuko mkubwa sana kwa sababu mimi fani yangu pia ni driver, lakini watu walipata taharuki kwa sababu baada ya kugonga lile basi liliyumba sana na watu wakawa wanapiga kelele ndani ya basi mle. Basi driver wa Phrase amejitahidi sana kwa sababu ilikuwa iliangukia upande wa kushoto, akalirudisha kulia, akarudi tena kushoto, basi hatimaye likasimama.
Nikiripoti kutoka hapa eneo la Meserani, jirani kidogo tu na eneo lilipotokea ajali hii iliyohusisha magari haya mawili ya abiria, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.